Huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amesamehewa haki kuliko yule, kwa maana atakwezwa. Mungu, tunakushukuru kwa maneno yako ya uzima, kwa maneno yako inayotuzaa tena, sababu Roho wako Mtakatifu ni katikati yetu, aweze kutuambia yaliyo yako na hapana yaliyo yetu, sababu ulimshuhudia, ulisema atachukua yaliyo ya mbinguni na atatufunulia. Acha tena kupitia maneno haya tufunuliwe namna tunaweza kuzaliwa tena na kuwa watu watakatifu. Wakati tunasoma maandiko, Paulo alikuta watu wa mingi mchapitre 15 ya 1 Corinthiens balikala mkanisa, lakini hawakuyua secret yenye inaweza leta mabadiliko mu maisha yao na kuwafanya watu wake. Ndiyo maana tukiwa na usomi pamoja na wachungaji wenzangu hapa, tukisoma 1 Corinthiens chapitre 15, muone vitu gani yenye Paulo alikazia wakati alikuwa anahubiri habari njema akitafuta mabadiliko ya watu. 1 Corinthiens chapitre 15 verset premier, tunaendelea mpaka 3 pale. Sijue nani amepata, mchungaji?
Inashuhudia ikisema, basi ndugu zangu,
Ndio, ndio. Basi ndugu zangu,
nawaarifu
ninawaarifu
ile Injili niliyowahubiri,
ile injili niliyowahubiri,
ambayo ndiyo mliyoipokea,
na ile ndio mlipokea,
na katika hiyo
na katika hiyo ndio mnasimama,
mnasimama, na kwa hiyo
na kwa hiyo injili ndio mnaokolewa.
mnaokolewa, ikiwa mnayasikia, mnayashika
Na kama mnaishika jinsi niliwaambia,
sana maneno niliyowahubiri,
kama mnaishika jinsi niliwahubiri mie Paulo,
isipokuwa mliamini bure.
na kama haiko vile mliamini bure.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo
Niliwaambia pale mwanzo mie Paulo mtume,
yale niliyoyapokea mimi mwenziwe,
yenye nilipokea kwa Mungu mimi mwenyewe nilipokea,
ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
na inayo maneno yenye nilipokea kwa Kristo, kwa Mungu ilisema Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
kama yanenavyo maandiko.
Na vile ndiyo maandiko inasema.
Unaweza endelesha.
Tunaweza chia pale.
Amen.
Paulo aliogopa batu waikale mkanisa tena na wajue siri yenyeko kumsalaba ya Yesu Kristo. Na mie kuoga yangu, wakati nilifika hapa nikasoma hapa wanaandika Eglise Evangelique la Victoire de la Croix. Je, unajua ushindi ya msalaba? Ni watu mingi wanakaa makanisa, wanakaa maombi, lakini hawajui ushindi ya msalaba. Na ukiwaona na ukiwasikiliza wanapoanza kuomba, unasikia wanasema hatustahili kuwa watu yako Mungu, tuko wenye dhambi. Sasa ukisikia mtu anaweza sema hastahili kuwa mtu wa Mungu, yeye ni mwenye dhambi. Sasa Yesu alikiafanya nini huku? Watu wengine wanakamata Yesu saa nyasa. Si watu wa Bukavu wanajua nyasa. Ile mateatre yenyewe anafanyaka ni kweli. Wanakamata Yesu saa nyasa anafanya mateatre, kisha teatre kisha isha, vinaishia pale. Lakini Biblia inatuambia Yesu hakuya kufanya blague hapa. Kama alikufa na akafufuka, Biblia inasema c'est pour notre justification. Ni juu tuhesabiwe haki, ni juu tukuwa watu watakatifu. Haingewezekana mtu kukuwa mtakatifu munguvu yake, haingewezekana mtu kujibadilisha yeye mwenyewe. Ndio maana ilitashi tupate Mwokozi. Tena hapana Mwokozi sawa watu wengine, sawa Mwokozi mwenyewe alituokoa. Biblia inamshuhudia Ye peke hakujua dhambi maisha yake, na kama hakujua dhambi anaweza ongoza wenyewe wanamwamini kuishi pasipo dhambi. Na Paulo anasema basi kama hukuamini Yesu vile kama tamaliza dhambi mu maisha yako, seke uliamini bure. Mnajua kuamini bure? Bamama tuko pamoja. Mimi naleta mfano ya mama kuamini bure. Unaona mtu anakuwa na mimba kule kwetu tuliona ile sene, mtu anakuwa na mimba anasumbuka anasumbuka, wakati ilifika wakati ya kuzala, asa akazala hewa. Ilikuwa huzuni mkubwa, mama wanasikia ile nilikuwa nasema nefu mwa unabeba mzigo, so unaenda zala, asa hakuna kitu. Sasa tunalisikia mtu anakuwa vile Mkristo mwenye anaimba anaingia kanisani, lakini nyuma anaenda kufanya nini? Kukataliwa, kwa sababu hakuamini Yesu vilivyo. Maandiko yanatuambia hapa kwetu tunasoma watu wawili balipanda kwenda hekaluni. Yesu anasema walipopanda kwenda hekaluni, nini ndio ilitokea? Mmoja anayeitwa Mfarisayo. Mubiblia tu mko mifano mbili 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 ya kuelewesha vitu na kuelewesha wokovu. Kaini na Abele bakaenda fanya nini? Sadaka. Lakini ya mmoja kakataliwa, ya mwingine kafanya nini? Ikakubaliwa. Bakaonya Kaini wakasema, usifanye saa mwenzako. Ukifanya saa mwenzako na wewe utakubaliwa. Abele alifanya nini? Alitoa sadaka kwa imani. Na Mungu anasema katika maandiko, pasipo imani haiwezekani tufanye nini? Tumupendeze. Neno la Mungu linatuambia watu wawili balipanda kwenda hekaluni kwa kuomba, na Mfarisayo yeye alisema nini? Wachungaji tuko pamoja. Alisema nini huyu Mfarisayo? Verse yake ni ya 11.
Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi
Yule Mfarisayo akasimama akaomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu,
moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
mie siko sawa watu wengine, wengine ni wamwizi, wengine ni wasalimu, wazinzi, washerati,
wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
na siko sawa huyu mtoza ushuru mweko pembeni yangu.
Mimi nimefunga mara mbili kwa juma,
Mimi nafungaka deux fois par semaine. Anaanza eleza vile anawezaka,
kutoa zaka katika mapato yangu yote.
anatoaka zaka katika mapato yake bila kukosea.
Lakini yule mtoza ushuru
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali,
alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake,
hakuinua macho yake hata kutazama Yesu.
bali alijipigapiga kifua,
Alipiga kifua akisema nini?
Ee Mungu, uniwie radhi
Ee Mungu, unihurumie, unisikilie huruma, mimi ni mwenye dhambi.
mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alikwenda nyumbani kwake
Ninawaambia, huyu alitoka kule kwa hekalu
amehesabiwa haki kuliko yule.
amehesabiwa haki kuliko ule.
Kwa maana kila aliye ajikwezaye
Maana kila ajikwezaye atashushwa,
atadhiliwa, naye ajidhilie
na ule anayeshushwa, anayeshuka, anayejinyenyekeza atainuliwa.
atakwezwa.
Watu mingi sasa wanasoma hii maverse banasikia mubaya, banasikia mubaya namna gani? Watu wanasema ukifika kwenye kuko mtu unamuuliza ulishakaokoka, ulishakuwa mtakatifu? Aseme akiitika kama alishakuwa mtakatifu ni mfarisayo. Haiko vile ndio unasikia. Na mwenye ataitika anasema mimi niko mwenye dhambi, niko mwenye dhambi, mimi niko mwenye dhambi, aseme ndio mnyenyekevu. Lakini Biblia inatufundisha kitu hapa yenye iko tofauti na ile mawazo yetu. So kazi ya Biblia ni kututosha mu mawazo yetu na kutubeba mawazo ya nani? Ya Mungu.
Yesu yeye hakusema kama unatoka hapo unafika Kadutu na Bagira unaambia watu mimi nishaokoka, mimi nishakuwa mtakatifu, maana pale unafanya makosa. Haiko ile ndio Yesu alisema. Yenye Yesu anataka kukorije hapa ni mfarisayo mwenyewe anajitapia vitu vyenye alishaweza, na anaona wengine wa Kristo kuwa bure. Anasema mie siko sawa wewe. Kwanza mimi natoaka moya ya kumi, kwanza mimi nafungaka mara pili, na anaeleza maneno mingi pale ya kujipiga kifua, ya kujitapa, lakini hamwezi sikia ile maverse nasema huyu mfarisayo alisema kwanza Yesu ulishaniwezesha, kwanza Yesu ulishaka nisaidia. Mlisikia ile terme ya kusaidiwa, ile ni kusema hakuokolewa. Tunakuta watu mingi na majamaa na mubarafiki ni watoto ya mapastere wengine, wengine ni watu walizaliwa mjamaa ya Wakristo. Sasa unamuuliza ulishakunywa pombe? Anasema mimi tangu utoto siyakunyaka pombe. Ulishakaiba? Mie hata na epingle ya mtu siyaitwala. Kisha akishasema vile mara moja anakuambia si unaona sisi niko Mkristo. Na mwingine akaniambia fasi moja akasema, uliniuliza kama nishaokoka siku gani? Uliniuliza kama niliokoka siku gani? Haujue kama si ndio tulianzaka CEPAC na baba yangu ndio alianzaka. Pale ndio kwa tulianzaka ile ndio wokovu, si ndio tulianzaka ile kanisa. Baba, unaweza anza kanisa ya CEPAC lakini ile haisemi unaokoka. So kuokoka ni kukutanana na Yesu. Anakutolea rehema zake. Anakutolea msamaha ya dhambi zako. Anakuhesabia haki. Huyu alisema mimi natoaka, mimi nafungaka mara pili, mimi nafanyaka hiki na kile, analeta tu yeye anafanyaka. Lakini niwaulize, kutoa sadaka ni mubaya? Kanisa tuko pamoja? Kutoa sadaka ni mubaya? Kufunga ni mubaya? Sasa juu ya nini huyu Yesu anasema alirudia na ni mwenye dhambi, na huyu mwingine yeye akarudia na amepewa haki? Juu ya nini vitu vilienda vile? Ni kwa sababu Mungu hapendi hata mtu mmoja ajisifie lenye alishakaweza na hakuwezeshwa na Mungu. Mungu hapendi hata mtu mmoja mata shita niko mtakatifu na hakupewa utakatifu na Mungu. Sababu Biblia inatuambia hivi katika Isaya 40 na 64 mstari ya 5, na ndio pale ndio kwenda kwambia ndio ile maandiko.